Unaposikia wachungaji wanajiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili, ni wangapi wanaomba kwa ajili yao? Makutano walikuwa nje wakisali, walikuwa wanaomba kitu gani? Wanaomba kwa ajili ya kuhani ambaye ameingia huku ndani kuandalia kwa ajili ya wao kuja pamoja na wao sasa wakutane na Bwana. Na alipoingia Zakaria pale, ameanza ile ibada yake, akashangaa malaika akatokea. Hakwenda na ajenda yake. Sheria ya madhabahu, kama umewekwa kwenye nafasi fulani, hujitangulizi wewe. Hujitangulizi wewe. Kwa hiyo wewe na uhakika, pamoja na kwamba ilikuwa na shida ya mtoto, hakujitanguliza. Lakini pia ubinadamu ulikuwa umeisha muingia, walikuwa wote ni wazee. Kwa hiyo ajenda hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na malaika pale, akasema naye juu ya mahitaji yake binafsi. Kwa nini? Kwa sababu alipanda kwa ajili ya mahitaji ya taifa lake, akavuna kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Ukitaka kujua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa, unapotembea kwenye mashamba unakuta mahindi yanakauka, manyasi ni ya kijani, unajua kuna shida hapa. Wengine hawajasikia ninachosema kwa sababu hawaoni ishara zikiwa mbele yao. Nasema hivi, ni udongo ule ule ambao mahindi yanasema hakuna maji, yanakauka, lakini unaangalia kichaka pembeni green, majani green, lakini mahindi yamekauka. Hiyo ni ishara kwamba huko sio kukauka kwa kawaida. Ingekuwa ni kwa kawaida hata majani yangekauka. Hiyo ni ishara kuambia watu wa eneo ile wanahitaji kutengeneza na Bwana. Kwa nini akate chakula kwa ajili ya watu, atunze chakula kwa ajili ya wanyama? Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, hata yale majani ya mahindi yale yaliyokauka, unasema kata wapelekee ng'ombe. Kwa hiyo Mungu anatengeneza chakula cha wanyama, chakula cha watu hakipo. Maandiko yanasema Mungu akinyesha mvua ananyesha kwa wazuri na kwa wabaya, lakini wale wazuri wakiwa wabaya mvua inakauka. Ikija mvua kwa ajili yao na wabaya wanapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine bado hawajasikia. Nasema hivi, Madam Paulo yuko kwenye meli, hata walevi hawawezi kufa. Wengine hawajasikia ninachosema. Lakini Paulo akikorofisha, yeye na walevi wote wanaenda.